Kabla ya wanafunzi wa gredi ya 9 kujiunga shule za upili, kundi la kwanza chini ya mtaala wa CBC linaelekea kwenye dhoruba ya mkanganyiko. Mabadiliko ya mara kwa mara ya kanuni, maamuzi ambayo yanayogeuzwa ghafla na vile vile maagizo ambayo yanayokinzana yamewacha wazazi, walimu pamoja na wakuu katika shule mbalimbali wakiwa katika hali ya kusubiri bila uhakika wowote.
Katika mabadiliko ya hivi karibuni, Wizara ya Elimu imeongeza idadi ya masomo ya shule ya upili kutoka 7 hadi 10, ikibadilisha orodha ya masomo ya lazima na kufufua hofu ya mitihani mikubwa. Kulingana na waraka uliotolewa Agosti tarehe 8 na katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Julius Bitok, wanafunzi wote watalazimika kusoma masomo 10. Masomo 4 kati ya hayo Kiingereza, Kiswahili au lugha ya ishara ya Kenya, hisabati na somo la jamii yatakuwa ya lazima na yatafanyiwa mitihani. Masomo mengine matatu ni ya mazoezi, somo la teknolojia yani ICT na somo la dini yatakuwa ya lazima lakini hayatafanyiwa mitihani. Zaidi ya hayo, wanafunzi watachagua masomo mengine matatu ya mitihani kutoka moja ya nyanja tatu, yani STEM, sanaa ya sayansi na michezo au sayansi ya kijamii. Hata hivyo, kujumuishwa kwa masomo hayatafanyiwa mitihani kumezua hofu kubwa yataachwa pembeni. Mkurugenzi mkuu wa KICD Charles Ong'ondo amefichua kuwa mazungumzo yanaendelea na baraza la mitihani ili kuanzisha mfumo fulani wa upimaji kuhakikisha masomo haya yanapewa uzito unaostahili. Kuhusu hisabati, somo hilo awali lilikuwa la hiari kwa wanafunzi wa njia zisizo za STEM, lakini baada ya malalamiko ya umma, wizara iliirudisha kuwa la lazima.
So we are going to have maths now as a compulsory subject, but the math that will be undertaken by the students taking the pathway of social sciences and arts and sports will not be pure maths.
Lakini si hayo tu, changamoto kubwa ya upangaji nafasi unaibuka baada ya karibu nusu ya shule za upili kupuuzwa kabisa katika uchaguzi wa kitaifa. Kati ya shule 9750 zilizoteuliwa kuandaa madarasa ya upili, 5,000 hazikupokea hata mwanafunzi mmoja.
To have a national conversation so that we ask ourselves really, if there are more than 5,000 schools which have not been selected by any learner, what can we really do as a country so that we can be able to optimize resources?
Licha ya ahadi ya kuondoa mfumo wa upangaji wa daraja la kifahari, mpangilio mpya wa C1 hadi C4 wa wizara unaonekana kufanana na ule wa zamani wa kitaifa hadi kaunti ndogo. Shule za C1 zitachagua wanafunzi bora zaidi wa kaunti ndogo, huku za C4 zikibaki kama shule nyingi za kutwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.